Mambo vipi? Mimi naitwa AJ, hii inaitwa Don Media. Subscribe sasa kama bado haujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa kwenye moja ya matukio makubwa ambayo yamefanyika siku ya jana, usiku wa Christmas, wa kuadhimisha Wakristo wanasema kwamba ni kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristo. Sasa Mbeya kukawepo na show ya Homecoming ya Rayvanny ambayo alifanya katika uwanja wa SOKOINE, uwanja ambao unatumika kwa michezo mbalimbali ikiwemo riadha na soka pia. Sasa baada ya show nzito ambayo wameifanya hiyo jana, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndiye alimsindikiza kwenye hiyo show, lakini pia akawepo wasanii wengine kama Young Dee, akawepo Amber Lulu, akawepo Baddest 47, akawepo Mabantu, akawepo Mkali Wenu na vitu kama hivyo, na wasanii wengine wadogo wadogo kutokea Mbeya. Uwanja kikweli ulijaa, unaambiwa ile pitch ilijaa mashabiki, lakini pia sehemu za majukwaa nazo zilikuwa zimejaa kiasi kwamba ikakosekana sehemu ya mtu kuweza kuweka mguu vizuri, yani ni mguu sawa, unaambiwa mwanzo mwisho. Vanny Boy na Diamond Platnumz wakawa wamekinukisha kwenye huo uwanja wa SOKOINE, na show ilikuwa kubwa kiukweli, show ikawa na watu wengi sana, ilijaa. Ni show ambayo haikuwa na kiingilio, hivyo ilikuwa ni bure kabisa, ilikuwa ni miguu yako tu au nauli yako ya kukutoa sehemu uliopo mpaka kukufikisha kwenye uwanja wa SOKOINE. Sasa uwanja huo huwa unatumika kwenye michezo ya ligi kuu ya klabu ya Mbeya City, lakini pia Prison. Sasa unaambiwa hii leo ilikuwa uchezwe mchezo Disemba 26, uchezwe mchezo kati ya Yanga dhidi ya Prison ya huko huko Mbeya. Sasa mchezo umeshindikana kufanyika hapo kutokana na uwanja kuweza kuwa umeharibiwa na zile timbwili za mashabiki kwenye hiyo show ya Rayvanny Vanny Boy. Uwanja umeweza kuharibika, pitch imepondwa pondwa, naweza kusema hivyo, na miguu imekanyaga kanyagwa na mashabiki, hivyo kuwa katika hali mbaya. Sasa unaambiwa bodi ya ligi ikawa imetoa tamko rasmi kwamba haiwezekani mchezo huo uweze kuchezwa kwenye huo uwanja, ila wakawa wametoa na suggestion kwamba ukachezewe uwanja unaofahamika kama Ihefu ambao uko Mbarali hapo hapo mkoani Mbeya. Lakini timu hizo zimeona kwamba uwanja huo si rafiki kuweza kuruhusu huo mchezo uweze kuchezwa, hivyo wameona kwamba ni bora mechi iweze kuahirishwa na iweze kutafutiwa ratiba nyingine.